Shule zikifunguliwa muhula wa pili hii leo, masomo eneo bunge ya Nyatike kaunti ya Migori ni jambo la kutatanisha kwa sasa. Haya yanajiri baada ya wakazi wa Nyora na Kabuto kulazimika kutumia shule kama makazi mbadala baada ya mvua kubwa kusomba makazi yao.
Things go difficult, then we shall either school will be suspended so that because the roads to schools is waterlogged, it means that carries with it all the diseases along for the students and even the teachers. So we shall decide when the situation reaches, but we pray so the water stop, then maybe the students in upper classes may reach the school.
Wakazi hao wanahofia afya yao kwani itawalazimu kukaa pamoja na hivyo kurahisisha mkurupuko wa magonjwa.
Wote unaweza kuhamia hii watu wote, umati ya watu hii hawezi kuhamia mahali popote, lazima tuishi hapa. Hivyo basi, hiyo ni jukumu ya serikali, waone jinsi gani wanaweza kusaidia sisi.
Aidha, wakazi hao wameomba serikali kuhakikisha kwamba eneo hilo limejengwa mitaro ya kupitisha maji ili kukabili janga hilo.
You run Nairobi for 30 minutes without a drainage or a sewage system.
No, you can't.
And Lower Kuja is being run, michele, wanajenga michele nini nini. And where water is going, they don't care. There are schools here, over 15,000 people, with schools, with
Wakati huo huo, serikali imejitolea kutafuta suluhisho la kudumu kuhusu mafuriko ya mara kwa mara katika eneo la magharibi mwa Kenya. Waziri wa Habari na Mawasiliano Eliud Owalo alisema serikali inapania kuchimba mitaro ya kuelekeza maji ya mafuriko kwenye mashamba ili kuongeza uzalishaji wa mazao.
And that's why we are going the route of irrigation. Like in this area, we want to do a major irrigation project along the River Yala so that we have got not just adequate food for purposes of subsistence, but also surplus for export to other countries or even. That is a long-term measure. As far as the floods is concerned, we want to do desilting.
Shedrack Katua, Undugu TV.